Karibu tena mtazamaji kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Kwenye awamu ya kwanza tulikutanguliza kwa kukuelezea afya kwa wote ni nini na vigezo muhimu vya afya kwa wote. Kisha daktari akatuelezea sheria ambazo zilitiwa saini na Rais William Ruto ili kufanikisha mageuzi kwenye ufadhili wa afya na pia utoaji wa huduma za afya nchini. Kabla hatuchukua pumziko, tulikuwa tumeangazia halmashauri ya afya ya jamii, ambapo halmashauri ile inatoa nafasi kwa Mkenya kuweza kutoa kwa kiwango, ule ambaye atatoa kwa kiwango cha chini atatoa shilingi 300 kwenye bima ya afya na kiwango cha juu kitakuwa cha 5,000. Bima hiyo ya afya pia inatoa nafasi kwa Mkenya kuweza kuelewa analipia huduma zipi. Anapofika kwenye hospitali anaelewa ninaweza kupokea huduma hizi nikitumia bima yangu ya afya. Tuingie tena utuelezee zile miswada zingine, ile mingine tatu ambayo imesalia ili kuunda hii sheria ya afya. Kuna mswada wa kidijitali, kuna mswada wa afya kimsingi na ule wa utendakazi kwenye hospitali. Tuanzie na hii ya kidijitali.
Asante Faith. Kwa the state ambayo tuko umeona kuna emphasis sana za kufanya mambo ikuwe digital. Digital space makes things work faster and more reliable and accessible even mtu akiwa mbali. Hiyo ni kumaanisha as a country if we adopt the digital health bill ambayo tayari imekuwa adopted, tukiimplement tutaweza kufanya ile tunaita telemedicine. Telemedicine ni uwezo wa kupata huduma ya afya ukiwa mbali, ukiwa hauko karibu na daktari, unaweza enda kupata telemedicine. Daktari akiwa kwa mfano Nairobi na wewe mgonjwa ukiwa Mombasa. Daktari anaweza kuwa Mombasa na apeane huduma Nairobi. Ama daktari anaweza kuwa Kisumu na apeane huduma Mombasa. Kumaanisha Digital Health Bill itawezesha madaktari kufanya kazi wakifanya ile tunaita telemedicine. That is the main emphasis. Na ile ingine ni health records zikuwe digitized in a way that unaweza pata health records digitally kukiwa pahali popote.
Kwa hivyo mgonjwa akitolewa hospitali ya rufaa ya Machakos level 5 apelekwe hospitali ya rufaa ya Kenyatta, hauhitaji kwanza kumpigia yule daktari upande ule mwingine kumuuliza huyu mgonjwa amefikishwa hapa na tatizo lipi. Unaweza tu kuangalia kwenye mtandao
kwa screen. Unaweza pata referral notes, unaweza pata notes za mgonjwa. Na hiyo inawezesha hata mambo ya kutumia karatasi ikue Ipungue.
Ipungue.
Kwa hivyo telemedicine ni ya muhimu, na hiyo uwezo wa kupata huduma ukiwa mbali. Na hiyo inamaanisha vile kuna shortages ya madaktari fulani areas of speciality, afya itakuwa imekuwa afadhali. Manake kuna cadres ambao ziko very few in the country na wanaweza saidia sana wakiwa wachache, wanaweza hudumia wananchi wakiwa Wagonjwa wengi zaidi.
Wagonjwa wengi zaidi.
Yes.
Ule mswada mwingine ni wa kuimarisha uwekezaji na miundo msingi ya afya ambayo kwa lugha ya Kimombo inajiita Facility Improvement Financing Bill.
Facility Improvement Financing Bill inamaanisha ya kwamba facility ni ile sehemu ya hospitali, the physical space ambao hospitali iko. Kwa mfano hospitali kama iko sehemu ya area fulani, sub county fulani, hiyo hospitali inaweza ku raise funds through local resources ama allocations ama kupitia tuseme hata insurance. Kwa hivyo ile fund wana collect kwa hiyo facility, kwa hiyo facility fund itaweza hiyo inawezesha hiyo pesa ikuwe ring fenced, iweze kutumika kwa hiyo facility peke yake.
Bila hiyo pesa kuondoka kwa hiyo hospitali ikatumika kwa mambo zingine. Manake tumeona mara kwa mara hospitali inafanya collection 50,000, 100,000, 1 million, na hiyo pesa haitumiki kwa hiyo hospitali, inachukuliwa inaenda kufanya mambo zingine ambayo sio za hospitali, yet hiyo facility ina needs ambazo zinafaa kutumika kuimprove. Kwa hivyo Facility Improvement Fund ni kitu ya maana zaidi, manake hospitali itaweza kujisimamia kwa pengine hata hiyo pesa itatumika pengine kwa kujenga hospitali, kununua vifaa, hata pengine kulipa wafanyikazi ambao wako station kwa hiyo hospitali. Kwa hiyo fund, hiyo bill ina ring fence hiyo pesa iweze kutumika kwa hiyo hospitali na itasaidia sana.
Hili linawezekanaje? Tunajua kwamba hospitali zime ama Wizara ya Afya imegatuliwa. Kwa hivyo afya kwenye kila kaunti iko chini ya serikali za kaunti na ndiyo inayohakikisha kwamba yale mahospitali yako kwenye kaunti ile, kwenye kaunti ndogo yanaendeshwa kwa njia inayofaa. Je, tayari mswada huu umetiwa saini kuwa sheria kwenye kiwango cha kitaifa. Je, hapa kwenye kaunti ni lazima watengeneze sheria zao ili kufuata ile ya juu zaidi, ama ya kitaifa inafunika mpaka serikali za kaunti ili kuhakikisha kwamba hospitali moja ikitengeneza fedha hapa hazitolewi hapo kupelekwa kwenye afisi ya gavana na ya gavana aamue nitapeleka fedha hizi pale. Je, wale ambao wanasimamia kwa mfano hospitali yenye ambayo ipo Mwala wana uwezo wa kusema kwamba fedha hizi hatupeani, ni za hospitali hii na itatumika kujenga hii hospitali?
Hiyo Facility Health Bill inapea uwezo hiyo facility iweze kujisimamia. Manake kuna implementation strategy ya hiyo pesa. Laws ama bills zile zimepitishwa national, they apply across board kwa counties. Kwa hivyo county haitaenda kutengeneza another bill contrary kwa ile imepitishwa nationally. Kwa hivyo watafuata maagizo ambayo imeelezwa kwa hiyo health bill, wakuje kuimplement kwa counties. Na hiyo haiwezi kuleta tashwishi kwa hiyo mambo ya utumiaji wa pesa kwa facility. Kwa hivyo lazima hiyo bill imeeleza sawa sawa function ya national government ambao ni mambo ya training, supervision, mambo ya quality, hiyo ni national government and referrals za up to level ya level 6. Hizo ziko kiwango cha national government. Lakini service delivery iko kwa counties. Kwa hivyo the bill is very clear on roles and responsibilities for each level of government and as well each level of service delivery. Kama ni level 2, level 3, ukitaka kuanzia level 1 up to level 6, kila moja imepewa function yake. Na hiyo pesa inafaa iko na committee special ambayo itakuwa iko kwa hiyo facility. There is a facility committee ambayo itaweza kusimamia hiyo pesa na waweze kutumia kwa hiyo hospitali bila kupingwa. Na ni it's law. So contrary to that, anyone in authority, be it the county executive, they will be in problems if they mess up with the fund.
Kwa hivyo wanaweza pelekwa hata mahakamani.
Of course, si ni law. So law mpaka ifuatwe. Ni sheria mpaka ifuatwe. Yeah.
Hiyo ni mswada ambao ni wa kuimarisha uwekezaji na miundo msingi ya afya. Tuangazie ile afya ya kimsingi ambayo ndiyo primary afya ya kimsingi ambayo ni mswada ambao unaangazia afya ya kimsingi. Inahusisha nini?
Hiyo inahusisha, imepea uwezo function ya community health promoters wale 100,000 ambao walipewa uwezo wa kueneza huduma kwa ya afya. Hiyo au promoters wamepewa uwezo na hiyo Primary Health Care Facility Bill kuwawezesha kufanya kazi mashinani. Inaelezea Masaa yale wanafaa kufanya kazi. Imeelezea mambo ya remunerations, malipo na terms of reference na vile wanafaa kujiendeza kazi zao wakiwa huko mashinani.
Kwa hivyo wana haki ya kufika kwenye nyumba ya kila Mkenya na kutoa huduma za afya.
Exactly. Hiyo iko kwa hiyo primary health care bill. Yeah.
Tulipokuwa tunaanza tuliguzia sana uwezo wa kila Mkenya kuweza kumudu gharama ya afya ambayo ni moja kati ya vigezo muhimu ili kuafikia afya kwa wote. Je, hivi sasa vile taifa lilivyo, bajeti ya afya tunaiona kwa kila kaunti na pia kwenye serikali kuu. Unadhani hivi sasa baada ya mswada huu au mpango huu wa afya kwa wote kuzinduliwa, tuna uwezo kama taifa kustahimili na kuweza kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapokea huduma za afya kwa wote bila changamoto?
Lazima ukianza jambo una aim high. For example, you want to go to the moon, unaweza aim kwa sun. Ndio ukimiss moon, ukimiss sun, at least you land at the moon. Kwa hivyo this is a very optimistic rollout ya universal health coverage for the country. Kwa hivyo with all the optimistic approach by number one the President Ruto and the health team ambao wote wako motivated ku roll out, and the country has been sensitized and of course the minister amekuwa kipaumbele kueneza hii UHC. Kuna matumaini sana ya UHC itafaulu. Lakini changamoto lazima itapatikana, itakuwa lazima itakuwa. Lakini hata hivyo implementation ikipita 70%, 75%, up to 80% itakuwa a good success rate. Hata mimi na wish ifike hata 100% kama itawezekana. Lakini changamoto lazima itakuwa. Na changamoto moja ni zile tunaelewa financing. Universal health coverage is quite a bit of an expense. Inahitaji hela mingi na budget yetu allocation haijafikia ile 15% ya allocation kwa health ya kuweza kudrive 100% UHC. Nimeona kuna majaribio kitambo hapo mbeleni wakati wa President Uhuru ilikuwa around 11%. Sasa nimeona imesukumwa, budget allocation imeenda up to 12%. Kwa hivyo kuna 3% ambayo inahitajika tuweze kusema at least we are better off in terms of financing. Healthcare also, wafanyikazi lazima zile numbers ziweze kufikia
viwango ambavyo vimewekwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Ambayo nalileta kwa swali langu kwa sababu ili huduma za afya kutolewa ni lazima tuwe na wahudumu wa afya. Sio wale wa nyanjani, lakini pia madaktari ambao wanaweza kupima na kutibu magonjwa, ambao wanaweza kufanyia mgonjwa upasuaji. Nchini bado kiwango cha madaktari na kile cha wagonjwa, wagonjwa wanazidi madaktari. Na tunaweza kuona kila mwaka kuna wauguzi ambao wanahitimu, madaktari ambao wanahitimu, lakini kazi ndio kuna wagonjwa, ndio kuna mahospitali, lakini madaktari hawaingii kufanya kazi. Hili tutafikiaje kama madaktari hawapo?
Itakuwa ngumu kuifikia kama madaktari wako. Na kusema ukweli, hii nchi yetu tuko na shortage ya healthcare professionals across board. Ukiangalia healthcare workers wote kwa jumla tuko na only 14 for every 10,000 Kenyans. Tuko na only 14 healthcare workers per every 10,000 Kenyans. Na hiyo ni ratio iko chini. Ratio inafaa kuwa at least mara mbili kwa hiyo. Kama ni tuko 14,000 inamaanisha lazima tukue range ya, I mean 14, lazima tupate range ya kama 30 hivi per every 10,000 Kenyans ndio waweze kuhudumu sawa sawa. Ukiangalia ratio ya madaktari, the doctors, utapata the WHO recommendation iko kwa kiwango cha daktari mmoja anaweza kupata population ya Ya around 1,000, one doctor per 1,000 population. Hapo mbeleni ilikuwa 10,000 per 1,000 population. No, ilikuwa one doctor per 10,000 population. Kwa sasa kuna majaribio, tuko kiwango cha daktari mmoja for 6,000 Kenyans, na hiyo bado iko chini. Hata tukiangalia pia ratio za nurses kwa population, kiwango iko chini. Na kuna sababu ambazo zinafanya Changia hilo kuwa madaktari hawatoshi nchini, even with a lot of graduates that are getting out of the universities and the KMTCs.
Changia hilo.
Kwa mfano, KMTC inatoa 15,000 healthcare workers per annum kila mwaka, lakini bado hiyo namba haijatosha.
Na hata hatuioni kwenye hospitali.
Hatuioni kwa hospitali, na kuna sababu ambazo zinafanya hiyo namba isifikiwe hata kwa sasa. Na sababu kubwa ni kuna what we call the natural attritions, ama madaktari wanawacha hiyo kazi ya kuhudumu kwa umma, wanaenda kwa kazi zingine za binafsi. Ukiangalia population ya madaktari nchini, it's only 51% ya madaktari ambao wanapatikana kwa public facilities. 49% or almost even 50% wako nje. Pengine wako na kazi zao za binafsi, wako in management levels, ama pengine wamezeeka, na namba ingine ya madaktari wameenda Mataifa nyingine.
Wametoka, wameenda mataifa mengine.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa moto sana kwa ambayo inachangia hiyo numbers za madaktari wakuwe chache. Nambari ya pili, the reason number two ambao unaona madaktari wako chini, they are not balanced in terms of allocation. Unapata madaktari wengi wanataka kufanya kazi kwa urban areas as opposed to the rural areas.
Ambapo ndipo Wakenya wengi wanaishi kwenye vijiji, hawaishi mijini.
80% of our population is in the villages, wako huko vijijini. Is only 20% ambayo iko kwa soko. Na hiyo iko upside down. Madaktari wengi unawapata kwa Miji.
miji.
Na ni sababu ya ambazo
Fedha pia.
Hata we mwenyewe unaweza jijazia, ujue ni mambo ya fedha, mambo ya the quality of life na mambo kama hiyo ndio inafanya madaktari waende sana sana mijini. Na hizo ndio changamoto naweza sema kubwa zaidi ambazo zinachangia madaktari kuwa wako kwa hospitali. Yes.
Tukiangalia ubora wa huduma za afya ambazo zinatolewa kwenye hospitali, ninapofika kwenye hospitali za umma, mara nyingi nikimwona daktari, nitamwona daktari ambaye amehitimu, na mara nyingi hospitali za umma zina madaktari wote ambao ungependa kuwaona, sio tu ambao wanapatikana kwenye mahospitali ya kibinafsi, lakini pia ya umma haya na yale madaktari wataalamu ambao wamehitimu. Lakini tatizo nikimwona daktari hana madawa. Inanilazimu sasa ambaye nimefika kwenye kituo cha afya cha umma ili nisigharamike sana. Inanilazimu sasa nigharamike zaidi ili kupata dawa. Unapata pale Mkenya hajasaidika. Tatizo liko wapi pale? Kwa sababu utasikia magavana na mawaziri wa afya kwenye kaunti wakisema kwamba kuna madawa kwenye hospitali zetu. Lakini ukifika pale unashangaa madawa hayo hatuyaoni. Nyinyi mmeweka zile dawa wapi? Tatizo liko wapi? Kwa sababu uliwahi kazi kwenye sekta ya umma.
Tatizo kubwa la ukosefu wa madawa kwa mahospitali za public ni ile tunaita fill rates. Kwa mfano, unaweza fanya order kama ni KEMSA, ufanye order ya dawa moja mbili up to dawa 100, lakini kwa ile delivery ile mmeletewa kwa hospitali kutoka kwa hiyo kwa KEMSA kwa mfano, analeta between 50 and 70%. Kwa hivyo unapata hiyo fill rate ambao ungepata dawa 100 umepata only 50 pieces up to 70 pieces. Kwa hivyo kuna hiyo ukosefu naturally from the supply chain. Kwa hivyo supply chain ya madawa Iko na shida. Na hiyo ni jambo ambao pia serikali imeangazia, maanake hiyo shida sasa imeonekana, ndio unaona KEMSA kuna ile tunaita reforms, ndio waweza kuimprove on the supply chain management, kuleta madawa kwa mahospitali. Nambari pili, number two, sababu ingine ni ukosefu wa financing. As you know, curative services are very expensive, mambo ya kuleta madawa kwa hospitali. Kwa hivyo unapata ile budget haitoshi kununua madawa ya kutosha kwa hospitali. Kwa hivyo healthcare is usually dependent on other sources of funds. For example, the insurance schemes, for example, the donor funds, and then what we call the own source revenue. So ukicombine hizo zote zinaweza kuimprove financing ya hospitali. Lakini kama tuseme gavana amelegea ama the approach to self-sustaining kwa hospitali ama healthcare system, kama financing haitoshi, madawa shida itaendelea kuwa. Kwa hivyo finance ni kitu ya maana sana ya budget ya kuallocate ndio muweze kupata madawa kutosha. Na kusema ukweli hapo nchini hatujaweza, bado ni changamoto.
Bado ni changamoto kubwa.
Manake the allocation ile iko kwa budget haiwezi tosha, haiwezi toshea Mkenya kila mmoja apate. Kwa hivyo we have to get other sources ambazo nimeona kuna bidii ya kuongeza health financing ndio iwezekane kuwa madawa inaweza kuwa kwa hospitali. Shida ingine ni technology. We are still depending na ile old model ya the paperwork.
Unaandika tunahitaji hizi, unatuma, unasubiri aende akasome.
Unatuma. Yes. So our system is not integrated. Unapata kwa levels, level 2, 3, 4 zinaweza kuwa na system tofauti na level 5 ama level 6. Kwa hivyo kujua shortage ya dawa kwa level 2 ama 3 itaweza hitaji manual system, na level 4, level 5 unaweza pata wako digitized. Kwa hivyo hiyo connection hakuna. Kwa hivyo digitization inafaa kuwa from the grassroots iende mpaka juu, ndio tuweze kujua drug levels across our counties zimefika wapi. Lakini hiyo knowledge hiyo that tool has not been applied across board. Kwa hivyo wakati kutakuwa digitized itaweza ku resolve problems of shortages, manake kutakuwa na a warning system, kutakuwa na screen ambayo inaweza pop ikuambie ho hospitali fulani dawa fulani, kama ni paracetamol ama Amoxil ama ni whichever medicine imeenda chini, tafadhali tuletee.
Inahitaji dawa.
Lakini currently mpaka tu depend na ile paperwork until we digitize our services. Na hata hivyo changa lingine ambayo inachangia kuwa madaktari madawa haziko kwa hospitali ni ile training ambayo sana sana wengine wajua service providers hawaelewi kuweka stock levels.
Wanaelewa.
Kwa hivyo unangoja mpaka iishe, unapata iko sina hii, supposed to maintain good stock levels.
Ndio uanze sasa kusema sina dawa hii.
Shida ingine ni wizi wa madawa. Umeona madawa ya public hospitals iko branded na inapatikana kwa
Madawa ya maduka ya kuuza madawa ambayo ni ya kibinafsi.
maduka ni ya kibinafsi. Kwa hivyo shida ni kama hizo ambazo zinafanya madawa isikuwe na ikuwe kwa hospitali. Na ingine pia ya muhimu, unaweza pata priorities za the health executive, ama ukitaka, hata ukitaka unaweza sema gavana priority yake sio health, priority imeenda kwingine. Anaweza toa pesa ya dawa inaenda kujenga barabara. Kwa hivyo those are inequalities ambazo ziko kwa health system ambazo zinakuwa faa kuwa addressed ndio madawa iweze kupatikana kisawasawa.
Na hilo linafaa kuwa jukumu la mpiga kura kuweza kujua nini ambacho ni muhimu kwangu kama mpiga kura. Ni afya muhimu au ni barabara muhimu? Na zote unaangalia ni gani ina uzito sana. Kama barabara ipo lakini nyote ni wagonjwa na muwezi kufika, ama hata mkifika kwenye hospitali sababu barabara ipo hamna madawa, basi hilo kidogo hapo linatufeli. Kwa hivyo Ni jukumu letu kama wapiga kura kuweza kujua ni mambo gani ambayo ni muhimu kwetu, ili tunapofika kupiga kura tunasikiza sera za mwaniaji moja mwingine ili kuweza kujua na pia utendakazi wao kabla ya kuja kutuomba kura. Daktari, asante sana, tumeshukuru sana.
Asante sana Faith, nimeshukuru.
Mpe mtazamaji neno lako la mwisho haswa kuhusiana na afya kwa wote na afya ya umma.
Afya kwa wote ama universal health coverage ni jambo la muhimu sana ambazo tumeweza sema imewekewa kipaumbele na the current government ya President Ruto, ambayo tunaweza sema ni kitu ambayo inafaa kuwa supported na ni kitu ya maana zaidi, maanake hiyo kupata afya kwa wote inamaanisha kila Mkenya atakuwa na uwezo wa kupata the highest standard and quality treatment, kama ana hela ama ako maskini, wote watakuwa wanatoshana na hiyo ita improve outcome ya health na outcome ya health, kila mwananchi akiwa na afya njema, country ama nchi itaendelea mbele zaidi kuliko vile
Utendakazi pia utakuwa umeboreshwa.
Utakuwa umeboreshwa na hiyo financing ambayo ingeenda kwa health itaenda kwa mambo zingine za development. Kwa hivyo as a country itakuwa ni a big step ya ku roll out universal health coverage. Yes.
Muda hapo ndipo umetupa kisogo. Asante sana kwa kuweza kutega muda wako na kutazama kipindi hiki. Unaweza pia kukifuatilia kwenye mtandao wa YouTube Undugu TV. Asante sana, hadi wiki ijayo siku ya Alhamisi majaliwa. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema.
Asante.